Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amedai chaguo pekee la nyuklia kwa Ukraine itakuwa sahihi ikiwa NATO itakataa kuijumuisha Ukraine katika muungano huo. Rais huyo wa Ukraine amesema kwamba ameibua hoja hii wakati wa mkutano wake na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump mnamo mwezi Septemba. Amesema ikiwa Ukraine haiwezi kuingia katika NATO, chaguo lake pekee litakuwa kujidhatiti kwa silaha za nyuklia. Rais Volodymyr Zelensky alisema, suluhu ni nini? Ama Ukraine ipate silaha za nyuklia au ni lazima tuungane baadhi ya muungano? Hatujui mashirikiano yoyote yanayowezekana isipokuwa NATO ya leo, alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari baada ya hotuba yake katika mkutano wa Umoja wa Ulaya. Nani alitoa silaha zao za nyuklia? Ilikuwa ni kila mtu? Hapana. Ukraine pekee ndio ilifanya. Nani anapigana leo? Ukraine, aliongeza. Alisema aliibua suala hili wakati wa mkutano wake, lakini hili halikuchukuliwa kwa mapana ya usahihi na ushirikiano zaidi. Hapo awali shirika la habari la AP liliripoti kwamba Zelensky aliwapa washirika wake muda wa miezi 3 kuidhinisha hoja muhimu za mpango wake wa ushindi. Shirika la habari halikukubaliana na kile ambacho Kiev inakusudia kufanya ikiwa nchi za magharibi zitakataa mpango wake. Zelensky alikuwa tayari amezungumzia suala la Ukraine kupata silaha za nyuklia mnamo Februari 15 mwaka 2022, siku kadhaa kabla ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Hapo nyuma alikisia kwamba Kiev inaweza kufikiria upya majukumu yake ya chini ya mkataba wa Budapest ambao ulihusisha Ukraine kuachana na silaha zake za nyuklia kwa kubadilishana na dhamana ya usalama. Lakini wakati huu Bwana Zelensky anasema itafikia hatua Ukraine itatumia silaha za kinyuklia. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema ikiwa nchi za magharibi hazitaki kuiunganisha katika NATO, basi ni wakati sahihi wa nchi hiyo kujidhatiti na matumizi ya nyuklia. Rais huyo ametoa matamshi ya silaha za nyuklia kutokana na kukata tamaa. Hata hivyo, kupitia gazeti la Daily Telegraph linasema kwamba maafisa wa nchi za magharibi wamekuwa na vuguvugu kuhusu mpango wa ushindi wa Zelensky, wakisema kwamba ilikuwa ni orodha ya matamanio ya silaha zaidi badala ya mkakati wa kina wa mapambano. Rais huyo Bwana Volodymyr Zelensky anasema kuwa silaha za nyuklia ndiyo mbadala pekee kwa Kiev kujiunga na NATO kwa sababu ya nchi za magharibi kutokuwa tayari kukubali mpango wake wa kutatua mzozo huo. Kulingana na vyanzo vya usalama vya Ukraine, mamlaka ya Kiev inazidi kukata tamaa kwa sababu nchi za magharibi haziko tayari kuruhusu Ukraine kujiunga na NATO. Gazeti hilo linasema kwamba maafisa wa magharibi wamekuwa na vuguvugu juu ya mpango wa ushindi wa Zelensky, wakisema kuwa ilikuwa ni orodha ya matamanio ya silaha zaidi badala ya mkakati wa kina wa mapambano. Vyanzo vya habari nchini Ukraine vilikubali kwamba ingawa kulikuwa na vipengele vya kuweka na kuweka wazi katika taarifa za Ukraine, bado zinafaa kuchukuliwa kwa uzito. Huu ni mzozo uliopo kwa Ukraine, jambo ambalo watu wa magharibi bado wanaonekana kupata chanzo cha Kiukraine na kueleza kwamba nchi hizi ni kama vile hazioni utayari wa Ukraine kuunganishwa katika NATO licha ya kuunga mkono jitihada za mapambano dhidi ya Urusi. Hata hivyo, wakati ambapo rais huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akiendelea kuhakikisha kwamba anapata silaha hizo, ni wakati ambapo pia baadhi ya mataifa yanamuunga mkono na mengine kutomuunga mkono kutokana na kile ambacho kinaelezwa kwamba vita hivi dhidi ya Urusi ni vita vizito mno na hatimaye vinaweza vikapelekea vita vikubwa zaidi ya hapa vilipo wakati huu. Huu ni mwaka wa pili na nusu zaidi, lakini vita hivi nchi za magharibi ni kama vile vimeshindwa, na ni wakati ambapo Zelensky anaomba lau aunganishwe katika NATO ili tu mataifa yote ya NATO yaweze kushiriki. Wataalamu wa mambo hata hivyo wana mashaka kuwa silaha za nyuklia zinaweza kuwa zana za kuzuia. Lakini je, nyuklia ya Ukraine ingezuia nyuklia ya Urusi? Miongoni mwa wachambuzi wa mambo wanauliza. Hata hivyo, wanasema silaha za nyuklia zingewezaje kuisaidia Ukraine huko Crimea, mashariki mwa Ukraine? Sio fimbo ya uchawi ambayo watu wanaonekana kufikiria. Wachambuzi wengine wa mambo wanafikiria kwamba Hata kama Ukraine ingepata silaha za nyuklia, lakini ni wazi kama ingezihitaji isingeruhusiwa na nchi za Magharibi kutokana na mikakati iliyopangwa na nchi hizo kwamba si wakati wa kutumia silaha hizo za kinyuklia na hangeweza kuweza kushinda vita hivyo. ZELENSK ni kama vile tu anazitishia nchi za NATO ili tu zimruhusu ajiunge, lakini haiwezekani. Haya ni maneno tu ya ZELENSK na hayawezi kukubaliwa na mwanachama yoyote wa NATO. ZELENSK alisema katika mkutano na waandishi wa habari huko Brussels siku ya Alhamisi kwamba milki ya Kiev ya silaha za nyuklia ndio njia pekee mbadala ya kujiunga na NATO. Katika gazeti la Bild la Ujerumani liliripoti likinukuu chanzo kwamba mamlaka ya Ukraine inazingatia kwa umakini uwezekano wa kujenga upya hifadhi ya silaha za nyuklia nchini humo. ZELENSK alisema baadaye katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte kwamba Kiev haina mpango wa kuunda silaha za nyuklia ikiwa itaendelea kutopata nafasi katika jumuiya hiyo ya kujihami ya NATO. Mnamo Oktoba 16, ZELENSK aliwasilisha mpango wake wa kutatua mzozo wa Urusi katika bunge la nchi hiyo ya Ukraine. Mpango huo umependekeza kwamba Kiev inapaswa kualikwa mara moja kujiunga na NATO na kupatiwa msaada zaidi wa kijeshi, kugonga shabaha ndani ya Urusi na silaha za masafa marefu na kuweza kutumia ulinzi wa anga wa Ulaya kulinda eneo la nchi hiyo. Mpango huo pia unatoa wito wa kuundwa kwa kifurushi kisicho cha kimkakati cha kuzuia nyuklia nchini Ukraine ambacho kinahusisha kutumwa kwa makombora ya magharibi kwenda Ukraine na ujenzi mpya wa nchi hiyo baada ya vita kwa usaidizi kutoka kwa nchi za magharibi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alikashifu mawazo ya ZELENSK kama seti ya kauli mbiu zisizo na maana, akilaumu kwa kuisukuma NATO kuelekea kwenye mzozo wa moja kwa moja na Urusi. Mtazamaji, nawe unao fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii, na ni juu ya haya yanayotokea wakati huu ya Bwana Volodymyr ZELENSK, rais wa Ukraine, akisema ni wakati sahihi wa nchi yake kutumia silaha za kinyuklia na ni ikiwa nchi za NATO zitamkataa kujiunga na jumuiya hiyo. Lakini haya yanajiri wakati ambapo ZELENSK katika taifa lake hana silaha za kinyuklia, ingawa kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuzitengeneza, lakini hali ilivyo na nyakati hizi si rahisi kama ambavyo anafikiria, na kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo kueleza kwamba si wakati ambapo NATO itaweza kumruhusu atumie silaha hizo, na kwamba hizi ni janja tu za ZELENSK akubaliwe katika NATO, na nchi ya Urusi ikiwaza kwamba kitendo cha kuunganishwa katika NATO ni sawa na kuichokoza Urusi zaidi na kukuza mzozo kuwa mkubwa zaidi ya hapa ulipo. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.